Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema za Allah ambaye amefanya mwezi wa Ramadhani kuwa ni bwana wa miezi na akajaza ndani yake thawabu na malipo. Namtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad mwenye kufunga na kusimama usiku kusali kwa ubora wake na familia yake na masahaba wake waongofu wenye kuongoza na kila wenye kufuata kuwafuata wao kwa wema na kufuata nyayo zao hadi siku ya Kiyama. Ndugu yangu mfungaji, unaitaka fadhila za Allah, tambua kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwezi wenye baraka, umebeba kila mazuri anayotamania mtu, na ndani yake kuna zawadi nono kwa atakayeingia ndani yake hali akiwa anashindana katika utiifu na kukimbilia kwenye kufanya ibada. Kasema Mtume wetu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, umma wangu umepewa mambo matatu matano ambayo hakupewa mtume mwingine kabla yangu. Ama jambo la kwanza, unapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi huu, yani Ramadhani, Allah aliyetukuka huwatizama waja wake, na anayemtizama basi hatumwadhibu milele. Ama jambo la pili, hakika harufu za midomo yao inafika jioni ni nzuri kwa Allah kuliko harufu ya miski. Ama jambo la tatu, malaika wanaombea msamaha kwa Allah aliyetukuka kila siku mchana na usiku. Ama jambo la nne, Mola aliyetukuka anayeamuru pepo yake akiambia, jipambe kwa ajili ya waja wangu wenye kufunga, kwani karibu atapumzika na uchofu wa dunia, waje kwenye nyumba yangu ya utukufu. Ama jambo la tatu, unapokuwa usiku wa mwisho wa mwezi huu, Allah aliyetukuka anawasamehe wote, kwani wafanyakazi hufanya kazi, wakimaliza kazi yao wanalipa ujira wao. Enyi waja wa Mola, hebu ziangalieni thawabu hizo, Allah awarehemu. Hakika ni zawadi tukufu sana ambazo hazimaliziki muda wake wala matumizi yake, na wala hazichakai na wala hazibadiliki kwa kupita kwa masiku. Kwani zawadi hizo sio kama thawabu za kidunia ambazo watu wamezoea kushuhudia katika maruninga au television, zinatolewa kwa ajili ya mashindano. Zawadi ya kidunia furaha yake haidumu, inapita kufuatana na mpito wa wakati, lakini zawadi hizo haziathiriwi na wakati. Ubora wake na ladha yake ni ya kuendelea, wala hazichakai, na sio kila mtu anazipata isipokuwa tu wachache wachache tu wanaomcha Mwenyezi Mungu, wenye kusubiri, wafungaji wanaozipa haki saumu zao. Hebu zitafakari kwa kina uone kima chake na thamani yake. Ukiangalia zawadi ya kwanza utaona ndani ya mwezi huu kuna kutazama kwa roho, kwa huruma, yani kurehemewa na kuwa karibu na kupata msamaha wa Allah aliyetukuka. Hapana shaka hilo ni jambo tukufu sana ambalo kila mmoja anatamania. Na ukiangalia zawadi ya pili utaona malaika wanaombea waja wema waliofunga msamaha kutoka kwa Allah aliyetukuka. Najua kuwa malaika ni waja waliokirimiwa, hawamwasi Allah aliyetukuka kwa lolote analoamuru na wanatekeleza walivyoamrishwa. Nao ni jamii ambayo karibu na Allah aliyetukuka. Hivyo basi dua yao inakubaliwa na matakwa yao kutekelezwa. Na nini zaidi baada ya hii unatamania na kutaka? Ukiangalia zawadi ya tatu, nayo ni ya kubainishwa ya daraja uzuri wa harufu mbaya inayotoka mdomoni kwa aliyefunga kwa sababu ya saumu kwa Allah aliyetukuka. Anasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, harufu mbaya ya mdomo wa mwenye kufunga ni nzuri zaidi kwa Allah kuliko harufu ya miski. Kwa nini basi kitu chenye kukera kikawa cha kupendeza kwa Mola mlezi? Jua ni kwa sababu kimetokana na ibada na utiifu wa mja kwake, ndio ikawa harufu hiyo ni nzuri kwa Allah aliyetukuka, hata kama watu wanaichukia harufu hiyo. Je, huoni fahari mfalme wa wafalme akawa anapenda kitu kwako? Najua mwenye kukupenda na kupenda, na mwenye kupenda humpendelea na mpenda anayopenda. Na jambo lolote linalosababishwa kutokana na ibada huwa linapendeza kwa Allah aliyetukuka. Tizama damu aliyekufa shahidi hali akipigana neno la Allah aliyetukuliwa juu na nenda waliokufuru chini, damu yao hiyo siku ya Kiyama itakuwa kama harufu ya miski, na kwa ajili hiyo shahidi huzikwa na nguo zake. Vile vile asimama Arafa hadi akiwa amejaa vumbi na nywele zake zimetimka timtim, hadi akiwa amejaa vumbi kwenye nywele hizo, mwili na ihramu yake. Allah aliyetukuka anajifakhiri kwa malaika wake, anasema, watizameni waja wangu wamenijia hali wakiwa nywele zao zimetimka, zimejaa vumbi, wakija kutoka katika kila njia mbali, na washuhudisha mimi niwasamehe.
Ukiangalia zawadi ya nne utaona pepo kuamrishwa kujipamba kwa mapambo yake mazuri kabisa na sura yake iliyo nzuri kabisa kwa ajili ya kukutana na wenye kufunga ambao walizitaabisha nafsi zao duniani kwa saumu ili wapumzike peponi kesho kwa starehe ya daima, ambayo kila nafsi inachokitamani na kila ambacho macho yanafurahia kukitizama. Ndani humo kuna mambo ambayo jicho halijaona wala sikio halijasikia wala haipiti fikra katika moyo wa mwanadamu kufikiria uzuri wake. Je, mfungaji huoni shauku ya kuifunga saumu yako kwa ubora wake? Ukiangalia zawadi ya tano ambayo inakuwa katika usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani, na katika usiku huo hadi inatimizwa, malipo yanapokewa na kufurahi kwa ajili ya kufuturu, kama jinsi vile alivyotueleza kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema mwenye kufunga na furaha mbili, furaha wakati wa kufuturu na furaha wakati atakapokutana na Mola wake. Anafurahia mwezesho wa Allah aliyetukuka kumwezesha kuitekeleza ibada hiyo ya saumu, kuweza kutii amri ya Allah aliyetukuka na kujiepusha na makatazo yake. Atafurahi kukutana na Mola wake siku atakompa malipo yake na radhi yake na rehema yake. Saumu hiyo itakuwa mtetezi wa mwenye kuifunga siku ya Kiyama. Kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, saumu na Qur'ani vitamuombea mja wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Saumu itasema, ewe Mwenyezi Mungu, nilimzuilia mja wako chakula matumizi yake wakati wa mchana, niachie nimuombee. Na Qur'ani itasema, nimzuilia mja wako kulala usiku, niachie nimuombee, na maombezi yao yatakubaliwa. Anasema Allah aliyetukuka, hakika wale walioamini na wakatenda mema, mashukio yao yatakuwa pepo za Firdausi, watadumu humo, hawatataka kuondoka. Hakika saumu zaidi ya kuwa ina fadhila nyingi, ni neema iliyojificha na haijui neema hiyo isipokuwa mwenye kuongozwa. Mfano, utaona saumu inatufunza subira, na subira ni nusu ya imani na malipo yake ni makubwa. Utaona inazuia nafsi na matamanio, na ndiyo maana mtume wetu kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam akaamuru vijana wasioweza kuoa kufunga. Kasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, enyi vijana, atakayeweza kuoa kati yenu basi aoe, kwani inafumba macho, yani inamzuilia kuangalia haramu na italinda utupu wake, yani asifanye zinaa. Na yule asiyeweza kuoa basi afunge, kwani saumu inapunguza matamanio. Saumu inakumbusha waliofunga maumivu ya wenye njaa, na ni wangapi pia wana njaa wametuzunguka, wasiokuwa na nguo za kuvaa, wengine wanalala nje, hawana nyumba za kulala. Hali yao hiyo itafanya mwenye uwezo aliyejisahau kuwakumbuka na kuwasaidia hao wahitaji, na fadhila na neema zote zinarejea kwake mwenyewe. Je, hukusikia fadhila na neema sadaka? Anasema Allah alitukuka, wanatoa mali zao kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kisha hawafuatishi masumbilizi wala udhia wao kwa walichokitoa, wana ujira wao kwa Mola mlezi wao, haitakuwa hofu juu yao wala hatahuzunika. Sayyidina Yusuf alayhi wasalam aliambiwa, kwa nini unakana njaa hali ya kuwa wewe una hazina ardhi? Akasema, nahofia kumsahau mwenye njaa. Na Sayyidina Umar ibn Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, katika mwaka ukame, mwaka 18 Hijria, kwa kujiunga na wenye njaa na mafakiri aliacha kula nyama. Hali kadhalika saumu inaondoa maradhi katika mwili. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafungeni saumu mtapata afya. Nasikiliza maneno ya Luqmani mwenye hekima alivyosema, akasema, tumbo likijaa hekima inalala, akili inanyamaza na viungo vinatulia kufanya ibada. Naye mama waumini Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kasema balaa ya kwanza iliyotokea kwa umma huu baada ya kuondoka mtume wake ni shibe. Matumbo ya watu yaliposhiba, viwiliwili vyao vikanona, nyoyo zao zikadhoofu na tamaa zao zikazidi. Ndugu yangu, hazikutoshi hizi ndondoo chache zikakukumbusha na zikawa motisha kwako kuifunga saumu kwa ubora wake? Rehma na amani zimfikie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba wake. Hatuna zaidi isipokuwa kusema shukrani zote ni za Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, aliyotuongoza na kutuwezesha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.